Man ahdatha fi amrina hadha, man ahdatha ma laisa minhu. Sawa? Kuna watu wameelewa hivyo. Sasa kwa mushkeli wao huo, ndo mtunzi wa kitabu Sheikh Said Ali Hassan hafidhahullah wa raahu anauliza, je, hii tasawuf ni ilmu yenye kuzushwa ili itupwe irudishwe? Ma laisa minhu fa huwa raddu. Tumeelewana? Sasa imekuwa ugomvi mkubwa maskini, jambo limekuwa kubwa eh? Na hali imekuwa mbaya sana, mpaka kilichotokea juzi na jana, kafa mmoja katika mashekhe, kuna baadhi ya watu wamefurahi, si mmesikia? Wengine kwenye mitandao, wengine wametuma sauti. Jana mwanangu mali kanisikilizisha sauti ya mtu kabisa, anasema tunafurahi, arahana Allahu, Mungu ametupa starehe, bimauti hadha almubtadi, kwa kufa mtu huyu mzushi huyu. Inna lillahi. Waislamu sasa hivi tumefikia hapo kiasi cha kufurahi kwa kifo cha Muislamu mwenzetu kwa kigezo tu tunatofautiana naye ufahamu, ndio tunafikiria sasa ngoja afe huyu. Hii hatari yake nadhani inafikia pahala kama kuna uwezekano wa kumuua bora tumuue. Uislamu umefikia hapo sasa hivi kwa kuingia mambo ambayo sio. Mimi niwaambie nyinyi kwa sababu ndio mnakuwa mbele yangu na najua mnanipenda na mtaishi kwa hichi ninachokisema. Basi hata mkiwa huko mbele kama mtatofautiana wenyewe kwa wenyewe au na wengine, lakini mtatofautiana mimi, bakini katika kutofautiana tu, msiendelee zaidi ikafikia pahala pia mkachukiana kwa sababu tu wewe unasema kibla huku, mwenzio anasema kibla huku. Mmenielewa? Uislamu haufundishi hivyo. Kutofautiana katika masala hakukuanza leo, na ndio maana utaona kuna madhahib takriban 10 na kitu yaloandikwa na kutangaa sana ni haya manne, lakini ukisoma vitabu madhehebu yako zaidi ya 10, zaidi ya 10. Soma kitabu Nihayatul Mujtahid utaona madhahib zaidi ya 10, na sababu kubwa ya madhahib ni katika kufahamu tu nafsi. Mimi nimeelewa hivi na wewe umeelewa, na alikuwa walianza tangu enzi za nani? Sahaba wenyewe. Ndio maana katika yale maraji ya kisheria, maraji ya kisheria nyinyi mmesoma ni mangapi? Manne, si ndio? Qur'ani, hadithi, ijma'i na nini na kiasi. Basi anafika mpaka 14. Walidi Makonde, umeelewa? Kaa uendelee kusoma. Miongoni maraji hayo kuna kaulu sahabi, kaulu neno la sahaba, kuonyesha kuna mtizamo wa kisahaba katika kufahamu kwao nafsi. Kuna shar'un man qablana, sheria waliopita kabla yetu, pia ni maraji, marji min maraji ya dini. Kaeni na mimi tutafika huko kote, semeni inshallah. Kuna maraji nyingi. Mtizamo wa maswahaba upo kwa kuonyesha nao walitofautiana. Saidna Umar anasema hivi, Saidna Abdallah bin Umar anasema hivi, mtu na mwanawe hapa, mtu na tumewataja kuna arba al-abadila wale Abdallah wanne, mtizamo wao mbele mbali. Watu walitofautiana katika sheria, lakini kikubwa zaidi nikikwambieni, uko tunapotoka uko nyuma uko Lakini mtu hadha mubtadi, huyu ni mtu wa bid'a, sio katika mambo ya sheria, ni katika mambo ya usulu din, mu'taqadati, mambo ya tauhidi, ndio bid'a inapatikana huko. Bid'a haitwi huyu mtu wa bid'a katika mtizamo wa kutawadha, katika mtizamo wa kufunga mwezi uandameje, haitwi mtu bid'a hivyo. Shekhe Kingi, sisi tulokaa madaris tulosomeshwa na mashehe ndo tumeelewa hivyo na ndivyo ilivyo. Hadha mubtadi katika mambo ya sifa za Mungu huko kwenye malaika huko, katika mambo ya kitauhidi. Na mubtadiina wa kwanza walikuwa ni Mu'tazila. Nani? Mu'tazila huko, lakini sio katika mambo ya kutawadha, kufunga, kuswali, haitwi mtu mtu wa bid'a. Basi ingekuwa Shafi anamuita Hanafi mtu wa bid'a. Ushai kusikia kauli hiyo? Maliki na Ahmad, ushai kusikia kwamba wale watu wa bid'a? Hawakutofautiana wale, wametofautiana. Imamu Abu Hanifa ana mtizamo yake ndani ya sheria, Imam Malik ana mitizamo yake ndani ya sheria, Imam Shafi ana mitizamo yake ndani ya sheria, Imam Ahmad ana mitizamo yake ndani ya sheria, na maimamu wengine 14 wako huko mbele kama huwajui, wanaitana bid'a. Nyinyi mnatoka wapi mnaita habari hizi? Mbona mnaifanya hii dini tena imekuwa tambara la kupigia deki? Kutofautiana katika namna ya kutawadha, kutofautiana katika namna ya kuswali, kutofautiana katika namna ya kufunga, kutofautiana katika namna ya kutoa zaka, hata kutofautiana katika namna ya kuoa na kuolewa, katika hukumu za kibiashara. Mtu haitwi bida, huyu badiiyu, huyu mubtadi, haitwi. Wangeitana maswahaba siku ile Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la yusalliyanna ahadukumul asra illa fi bani Quraidha, alipowatuma watu pahala waende, akawaambia nendeni haraka haraka, asiswali mtu yote miongoni mwenu isipokuwa afike katika mji wa Bani Quraidha. Wakaondoka maswahaba, alasiri ikawakuta wapi? Njiani. Wakatofautiana. Kuna watu waliswali pale ilipokuta kwa kuchunga wakati, waliswali njiani, na kuna watu hawakuswali pale kwa kuchunga neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao waliswali Bani Quraidha na wakati ulikuwa ushapita. Hamuijui hadithi? Waliitana bida, hawakutofautiana mtizamo. Mtume kasema neno moja tu, la yusallianna ahadukumul asra illa fi bani Quraidha, asiswali yoyote tena. La yusallianna, nuni gani ina maana nini? Msisitizo. Inasemaje katika beti zenu kuhusu nuni ya taukidi?
Wabni ala al-fathi mudhari'an tala
Ta'kidahu jaa bash
بنون مباشرة وإن يكن متصلا بنون بنسوة فابن على السكون.
fabni. Sawa Ibrahim bwana, basi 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 Ibrahim umecharuka. Tumeelewana eh? La yusallianna, asiswali yoyote minkum, katika nyinyi maswahaba wangu, al-asra, swala ya alasiri, illa fi bani Quraidha, isipokuwa huko Bani Quraidha huko nimekutumeni, nendeni haraka haraka. Alasiri kawakuta njiani. Tufanyeje jamani? Wakati wa alasiri ushafika na Mtume katuambia vile. Wengine wakasema alichokisema pale Mtume maana yake twende haraka haraka, kama vile natuma dukani urudi kabla mate hayajakauka. Haya, si zamani tulikuwa tukitumwa hivyo, nyinyi sasa hivi hamtumwi. Anakutuma mamako au dadako au mkubwa wako, anatuma mate tap, yasikauke haya urudi hapa. Maana yake nini? Uharakishe. Ndio maana yake, uharakishe. Wewe unaweza kutoka hapa mpaka Shibamu kaudi mate hajakauka, na zamani ardhi yote mchanga. Inawezekana? Unawezekana? Haiwezekani. Ndicho kifanya pale Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nendeni, wakasema bwana, hapa Mtume kakusudia tuende haraka na tumeharakisha, lakini bado hatujafika, alasiri imetukuta. Inna salata kanat alal mu'minina.
Tuswalini hapa hapa. Wakatumia aya. Wengine akasema ma kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna kam aya. Aya mbili. Wale wametumia aya na wametumia walotumia inna salata kanat alal mu'minina kitaba mawquta, wakaitandika pale pale alasiri. Ngwinji ngwinji ngwinji. Walosema ma kana Allah wa ma kana limu'mini wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna, wakasema tuswali hapa. Sisi tutaswali bani. Kwani mtume alikuwa hana akili? Unamtoa akili mtume nyinyi? Haya, tusigombane. Wale wakaswali pale na wengine wakaenda kuswali Banu Quraiza. Alasiri ishatoka wakati magharibi huko karibu na isha, wakaitandika huko. Nini hoja yao mtume? Na wale hoja yao mtume. Walipomaliza kilichotumwa huko wakarudi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, tumekwenda kazi yako tumeifanya vizuri, lakini bwana mkubwa, kuna kilichotokea njiani, kupishana sisi na watu fulani nini kadha kadha. Akamwambia wote mmepata, wote. Hayawezi kutokea, hayawezi kutokea hayo katika wakati huo sasa, kwamba mimi nasema nifunge kwa mwezi wa hapa, wewe ukasema ufunge kwa mwezi wa Saudia. Haiwezi kutokea. Na sisi ndio wa kwanza kutofautiana hivyo. Soma hadithi ya Quraib, haipo. Na Muawiya hakuna hadithi hiyo. Sasa mbona huyu bida, huyu bora afe huyu. Umepata. Kuna kitu kimeingizwa katika dini humu, tukitizame sana. Mimi nawaasa nyinyi mliokuwa mbele yangu, hata kama mtakwenda kutofautiana na watu huko, endeleeni kuwapenda, endeleeni na msitamani vifo vyao. Waacheni nyie wawatamanie mufe, lakini waambieni, muwakumbushe, sio Uislamu huo, sio. Ikiwa Mtume Muhammad aliwaamrisha Waislamu tena maswahaba walisimamie jeneza la Yahudi, jeneza kaka na maswahaba zake hawa wawili, Saadi na yule mwenziwe na Sahli, likapiga jeneza. Mtume akamwambia simameni. Wale wakamwambia ya Rasulullah, innaha janazatu Yahudi, hili ni jeneza la Myahudi. Jeneza. Akawauliza, awalaisat nafsan, kwani sio nafsi? Neno jeneza Kiarabu manake maiti. Sisi huku tumehamisha ile maana ya maiti tukaweka katika lile jumba, kile kitanda. Kile Kiswahili kinaitwa tusi. Kile kitanda kinaitwa tusi. Jeneza yule aliyokuwa mle ndani. Ndio maana katika vitabu vya fiqh inaitwa salatu alal jana, maiti. Jeneza ni maiti. Wanasema innaha janazatu, ile ni maiti ya Myahudi. Akamwambia kwani sio nafsi? Kwani sio? Simameni. Afu akamwambia idha raaitumul janazata faqumu laha, mtakapoona maiti imepitishwa isimamieni, hata takhlufakum, mpaka iwapite, au tudha, au iwekwe kwa ajili ya kuzikwa. Uislamu sio Uislamu? Jeneza, maiti ya Myahudi, Mtume anasema hivyo, anasema hivyo. Katika riwaya nyingine inasema alilia mpaka pale ule mchanga ulikuwa kaukanyaga ulijaa machozi. Wakamuuliza, wama yubkika ya Rasulullah, ina haja naza tu Yahudi, kina kuuliza kitu gani? Myahudi tu yule, Myahudi tu, hana maana yote. Akawaambia, nafsun qad aflatat minni ila nari, nasikitika ni nafsi imeniponyoka mimi, nilikuwepo wapi inaingia motoni ile. Basi uonyeshe sikitiko, unafurahi, angalau usikitike basi kwa kufa mwenzio, sio kufurahi. We Muislamu gani? Wa wapi bwana? Unatoka wapi na Uislamu wako huo? Mbona sisi hatujui katika vitabu? Sheikh Umar, Uislamu gani huo? Mimi siujui Uislamu wa hivyo. Kifo ni aya min ayatillah. Kifo hata cha simu yako hii ikifa hii, ayatun.
Unatakiwa ikifa hii simu usemeje? Hamna mafundisho hayo? Hamna? Eh? Taa ilizimika, Mtume sallallahu alaihi wasallam na mkewe Bibi Aisha, si Bibi Aisha yule alikuwa ni mmoja na wake zake. Taa ikazimika. Mtume akasema inna lillahi wa inna. Yule mama akasema mpaka taa kuzimika. Akasema kullu ma asaa almu'mina fa huwa almusiba. Kila chenye kumuumiza na kumtia uchungu muumini ni msiba. Ndio kibatari. Koroboi. Sasa koroboi imezimika, Mtume akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Itakuwa mtu mzima kafa, kaacha watoto wake, wazee wake, mambo yake. Unafurahi wewe? Nani wewe? Umepata wapi Uislamu huu? Mtume anasikitikia koroboi kuzimika, na anachukua kibiriti kingine anawasha koroboi. Kifo ni ayatu min ayati Allah. Mungu anasema katika Qur'ani, wama nursilu bil ayati illa takhwifa, Suratul Isra. Usomi wewe msafu wewe bwana mkubwa. Wama nursilu bil ayati illa takhwifa, sema hatuzitumilizi aya hizi, miongoni mwa aya hizo ni kifo, illa takhwifan, isipokuwa kwa kuwahofisha watu. Maanake wewe unatakiwa wewe hata akifa mjusi ogopa, hata mjusi akifa nyuki wewe ogopa, mbu akifa ogopa. Sikwambia akifa mtu, huyu mtu mzima kafa sana, nimefurahi, alhamdulillahi alladhi arahana Allahu bimauti hadha almubtadi. Humjui mubtadi na wala hujui wewe mtu akifa unatakiwa usemeje. Basi akifa yule ambaye hata umpendipendi au kuwa wako, usiseme chochote, sema usemeje? La shamatata la hakuna tena ugomvi. Hii ni kutofautiana mitizamo, na ilianza zamani, lakini kuna kitu kimeingizwa katika dini yetu, na bahati mbaya tena watu ndio wanakwenda nacho, wanakwenda nacho, wanakwenda nacho, wanatuletea mambo kila kitu. Hadha mubtadi, mubtadi katika masala ya usulu din. Rudi ukasome tena. Kajisemea Sheikh wangu Sheikh Abubakar bin Sheikh Muhammad bin Abi Bakar Al-Burhani, sisi tukimuita Boka, mashine kubwa. Akasema wewe rudi Madina, Riyadh au Madina ukasome, wewe bado hujasoma. Akimaanisha kasome, kakae usome. Kusoma unatakiwa usome vizuri, sio kusoma sana. Kasome vizuri mstari kwa mstari, urudie kama hivi mnavyofanya, rudia, sio hivyo hivi, hapana, mimi naona mafuhumu ni haya. Na ikifika pahala mnatofautiana mafuhumu, msigombane, mnashikana mikono, mwendo mdundo, hamna kwamba wewe bidaa. Mfano wa mwisho, hata mkikutana maporini huko, nimewaambia jana kule Shakikaini, mmekutana wapi? Maporini, hamna lada, hamna chochote, wakati wa swala umefika, mmejingikiwa, hamkijui kibla kilichopo. Mimi nasema huku Kinondoni, wewe unasema huku Kigogo, mmetafuta, msigombane, kila mmoja aelekee kwenye kibla kilichomridhi. Mimi wa Kigogo, wewe huku, tunapeana migongo tena, hamna kuswalishana, kila mmoja aswali anavyoona yeye. Mimi na huku huku, wewe una huku kule. Fa aina tuwallu fathamma wajhullah, popote mtakapoelekea Mungu yupo huko. Hamna kuitana we bida sijui nini. Ndio Uislamu tunaojua sisi tuliosoma kidogo, lakini tumesoma vizuri kidogo sana, sisi hatujasoma sana, tumesoma kidogo lakini vizuri. Inna Allah yuhibbu idha amila ahadukum amalan. Sisi tunaweza kusema wewe ulisema maneno yale kiilmu, lakini wewe mjinga, na hatukutukani. Mjinga ni kusema hii nini jamani, simu, sasa hili tango. Huo ndio ujinga wenyewe. Si mnajua beti? Ujinga ni nini?
تصور الشيء على خلاف وصفه الذي به على.
Shay'un ala khilafi wadhi bihi ala
وقيل حد الجهل فقد العلم بسيطا أو مركبا قد سمي.
Adisum
تصريفه في كل ما تحت الثرى، في كل ما تصورا.
tarkibuhu fi kulli ma tuswira. Nakwambia wewe ni jahilum murakkab, kwa sababu umesawirisha bikhilafi ma suwir. Yule mwingine tunamuita Basit. Fi kulli ma tahta thara, hatujui huko chini kuna nini. Lakini wewe unaosema, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa tunamuita Uwesu, Mungu naye amrahamu. Huyo alikuwa kila kitu asemi sijui. Asemi? Kila kitu, hiyo bwana mimi najua hiyo. Siku moja nilimuonyesha zile tambi. Siku hizi hazipo tambi zile ngumu ngumu za dengu zile. Ukizila zinalia ka. Zipo zile? Bwana nileteni bwana. Kifufu. Niletee siku moja nipate kuonja. Basi siku zamani sio tukisoma kama hivi kila mmoja ana ushamba wapi kutoka kwao huko. Kuna mshamba wa Kigoma, kuna mshamba kutoka wapi si? Sasa yule anatoka hapa kijiji kimoja kinaitwa Kabuku. Baada pale tulipomzika jana Sheikh Muhammad mbele yake. Anatoka pale Uweso. Naambia Uweso hii nini nimemwonyesha sasa. Yeye asemagi sijui. Ana kawaida ya kufuta uso, kafuta uso kama Walidi bwana. Wewe unafikiri hiyo mimi sijui? Ambia ndio nini wewe niambie. Hiyo si sambusa ya minyororo. Mungu amrahamu. Yaani ukisema sijui. Sasa yule alikuwa jahilu murakab. Hizo si sambusa za minyororo, zile tambi tambi. Sababu sambusa zamani, sambusa yenyewe ukila inaliaje? Kacha kacha. Na zile tambi zile. Twende usinitanie hiyo sambusa za minyororo. Za minyororo. Tumeelewana? Nimeyasema haya kwa sababu hili neno maskini nimeliona hapa mwanzo mwanzo. Hal atasawufu ilmun muhdathun? Je, tasawufu ni elimu yenye kuzushwa?